La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamis, juma la pili, kipindi cha Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 27 hadi ya 33 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 3 aya 31 hadi ya 36. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yohane Mbatizaji aliwaambia wafuasi wake, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyeukubali ushuhuda wake amemtia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi Roho kwa kipimo. Baba ampenda Mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa ndugu zangu, karibuni katika tafakari fupi. Masomo yetu ya leo yote yanaonyesha mawazo haya: kumtii Mungu na kuwa mashahidi wa kweli. Hivyo tuongozwe na ujumbe usemao tumtii Mungu na tuwe mashahidi wa kweli. Kivipi? Tukianza na somo la kwanza, tunaona jumuiya ya kwanza ya waamini wa kanisa la Yerusalemu wapo mbele ya baraza kuu la Wayahudi na wanaulizwa na kuhani mkuu, tuliwakataza msiongee kumhusu mtu yule na wala jina lake Yesu msilitaje, nanyi mnaendelea kumuongea na kulitaja jina lile, na mnataka kuileta damu yake juu yetu. Kiukweli hapa kwanza kuhani mkuu alikuwa anataka kujitetea. Wakati Pilato anataka kumhukumu Yesu, anaambia nimfanye nini huyu? Wao walisema msulubishe na damu yake iwe juu yetu na juu ya vizazi vyetu. Baada ya kuulizwa swali hilo, Petro na mitume wanajibu kwa ushujaa, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Ni jibu sahihi, fupi na kamili lisilokopesha ukweli. Tujiulize, tungekuwa katika nafasi ya mitume, tungeweza kujibu hivyo au tungeogopa kuuliwa? Pengine tunaweza tukasema wao walishaishi na Yesu na walishampokea Roho Mtakatifu, hivyo walikuwa na sababu ya kuwa jasiri. Kwani mimi na wewe hatujampokea Roho Mtakatifu? Tunakumbuka katika ubatizo na kipaimara tulimpokea. Je, bado yupo hai au tumeshamfisha? Katika Ekaristi Takatifu daima tunampokea Yesu. Na katika maisha yetu tukikaa tukitafakari, tunaona kuna nafasi ambapo kama tumepiga hatua, tunaona ni kwa sababu mkono wa Mwenyezi Mungu daima ulikuwa pamoja nasi kutushika na kutuokoa. Ama pengine hapa tulipo si kwa mastahili yetu, bali ni huruma ya Mwenyezi Mungu. Hivyo Yesu Kristo daima bado yupo na sisi, na Roho Mtakatifu tuliyempokea katika ubatizo na kipaimara bado tupo naye. Hivyo lile swali kwamba je, tungekuwa katika nafasi ya Petro na mitume, mimi na wewe tungeweza kuwa jasiri? Hatuna sababu ya kuliepuka ile swali. Je, ni kweli tuna ujasiri huo? Lakini ukweli ni kwamba hapana, sisi bado, kwa sababu sisi tunajihurumia na kujitetea. Je, bado tuna ujasiri wa kumtii Mungu tu? Changamoto inayotukuta sisi tunakosa ujasiri na kumtii Mungu ni kwa sababu ya hofu na ujinga wetu. Hofu kwa sababu tunafikiri kwamba nikijifanya mimi namtetea Mungu, nitaondolewa ninachokipata, au nitahamishwa, au nitaondolewa katika cheo hiki. Hivyo heri nimpotezee tu huyu Mungu, yeye anajua kuwa namtii. Lakini ndugu zangu, kweli ni kwamba lazima utii wetu kwa Mwenyezi Mungu uonekane katika matendo yetu, sio maneno yetu tu ama kuamini peke yake. Katika swala la pili kwamba tumesema ni hofu na ujinga ndio vinavyosababisha sisi tunakosa kumtii Mungu. Ujinga unaingiaje? Ujinga unaishia, Yesu Kristo mwenyewe alisema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa na kutokufahamu uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, maisha yetu ni Mungu peke yake anayeweza kuyatikisa. Watu hawa wengine wote tunaoishi nao Hawawezi kufanya chochote. Hivyo tumuogope Mungu pekee anayeua roho na mwili. Tusio wajinga wa kutokufahamu nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Fumbo la kwanza ni sisi kuwepo duniani bila kutokana na chochote. Ni nguvu ya Mungu ambayo hakuna kiumbe kingine chochote kinachoweza kuthubutu kuharibu mpango huu wa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, mara nyingine sisi tunaepuka kutenda dhambi sio kwa sababu tunamtii Mwenyezi Mungu, ila kwa sababu ya hofu ya moto wa milele. Hatupaswi sisi tuhusiane na Mwenyezi Mungu kwa hofu. Mwenyezi Mungu anapaswa tuhusiane naye kwa upendo, kwa sababu daima yule unayempenda hautaki kumuumiza, unataka umfurahishe, hautaki umuhuzunishe. Hivyo sisi tumtii Mwenyezi Mungu na tuzitii amri zake kwa njia ya kumpenda. Tusitake tumuumize, kwa sababu tumeshamuumiza vya kutosha na ameshajitoa vya kutosha kwa kufa msalabani kwa ajili yetu sisi. Amri za Mwenyezi Mungu hazipo ili kutukosesha uhuru, zipo ili kutuelekeza namna gani tuutumie uhuru wetu vyema. Hivyo tuna wajibu wa kumtii Mwenyezi Mungu pekee na sio wanadamu wenzetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana mamlaka yote na anaweza fanya chochote maishani mwetu. Wanadamu wengine wanapita na hata sisi pia tunapita, ila Mungu daima anabaki imara, anabaki milele na nguvu na uwezo wake. Yeye pekee ndiye mwenye hatima ya maisha yetu. Tusiogope, tumtii Mungu pekee naye atafanya. Tumeona ndugu zangu jambo la kwanza la namna gani tunapaswa tumtii Mwenyezi Mungu. Hebu tuone jambo la pili, namna gani sisi tunapaswa kuwa mashahidi wa ukweli. Katika Injili tuliyoiona hivi punde, tumeona utii wa Yohane Mbatizaji katika kuiandaa njia ili Yesu aje. Hivyo tujifunze kuhusu ushahidi wa Yohane Mbatizaji. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 6, tunaona safari ya tatu ya Mtakatifu Paulo. Na Mtakatifu Paulo akiwa kule Efeso anakutana na wafuasi na anawauliza, ninyi mmempokea Roho Mtakatifu mliposadiki? Wanamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna huyo Roho Mtakatifu bado hatujasikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakamjibu, ubatizo wa Yohane. Paulo anawaambia, Yohane alibatiza ubatizo wa toba, akiwaambia wamsadiki yeye atakayekuja baada yake, yaani Kristo, na sio mwingine yote kama ambavyo watu mbalimbali wanavyopotosha. Haya ndio maneno ambayo Yohane anayataja katika Injili ya leo. Waliposikia hayo, walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Paulo akawekea mikono, Roho Mtakatifu akawashukia, wakasema kwa lugha mbalimbali na kutabiri. Tunajifunza kuwa ubatizo wa Yohane haukukusudiwa kuanzisha jumuiya, bali kumwandaa mtu kupokea ubatizo wa Kikristo na zawadi ya Roho Mtakatifu, kitu kinachompa mbatizwa fursa ya kumshuhudia Kristo kuwa ni mwana kondoo wa Mwenyezi Mungu. Swali linalowekwa mbele yetu siku ya leo, je, sisi tuliobatizwa ubatizo wa Kikristo na kumpokea Roho Mtakatifu katika ubatizo na kipaimara bado ni mashahidi wa kweli? Kama ni mashahidi, je, tunamshuhudia nani? Aliye juu ambaye ni Yesu Kristo au aliye chini ambaye ni Shetani? Kwa kuishi amri za Mwenyezi Mungu na mafundisho ya neno la Mwenyezi Mungu na mapokeo ya kanisa, tunakiri na tunaendelea kuwa mashahidi wa mwana wa Mungu anayejisema mwenyewe kuwa mimi ni njia, kweli na uzima. Katika ubatizo tulisema tunamkataa Shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Je, ni kweli tunamkataa Shetani au tunamkumbatia Shetani, baba wa uongo? Mtakatifu Paulo anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Je, sisi tuna ujasiri huo wa kusema kama Paulo au tunakumbatia vita na mapito ya dunia hii na starehe na anasa zake? Katika safari ya maisha ya uongofu, lazima ifike wakati kufanya maamuzi ya muhimu. Lazima kubaki kuwa Wakristo na kujitenga na uovu. Shetani ametutumia sana pale tulipotenda dhambi na kukataa maagizo na kukosa utii katika amri za Mwenyezi Mungu. Tubaki mashahidi wa ukweli na tutetee uhai, tulinde malezi ya vijana na maadili ya watu wote wa Mwenyezi Mungu. Tusiidekeze miili yetu, matamanio yetu au vionjo vyetu vibaya. Roho na dhamira zetu zina nguvu zaidi kuliko miili yetu. Daima tutii dhamiri zetu. Kwa kuhitimisha tafakari ya leo, sisi tulipokosa utii, yaani tulipokuwa wakaidi, Na tulipomshuhudia shetani badala ya kumshuhudia Mwenyezi Mungu na ukweli wake, tumeumiza wengi na kujeruhi wengi. Tunapoendelea kutafakari huruma ya Mwenyezi Mungu, tumsihi Mwenyezi Mungu atuhurumie, naye atatusamehe na kutupa nafasi nyingine ya kuwa na amani, kuishi furaha na kuishi ukweli, ili tuepuke ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Moto wa milele upo kweli, ambapo roho waasi wanateseka na kuchomwa. Tumtii Mwenyezi Mungu na tuishi na kumshuhudia Mungu na ukweli wake. Tuepuke hasira ya Mwenyezi Mungu na laana ya milele, sio tu kwetu bali pia na kwa wenzetu. Huruma ya Mwenyezi Mungu iliyotuumba na kutuamuru tuwepo bila kutokana na chochote, tunakutumainia na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Festus Maiga, frateri wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani, ndilo neno